Habari gani? Michuano ya mataifa ya Ulaya Euro 24 inakaribia ukingoni ninavyoongea hivi sasa. Inakaribia ukingoni kwa sababu zimebaki mechi tatu. Kimsingi jana tumeshuhudia mechi ambayo Ufaransa wameondolewa na Hispania au Wahispania wanaingia fainali. Lakini Uholanzi nao wako kwenye semifinal baada ya kuwatoa Uturuki na Uingereza wameingia hatua hiyo baada ya kuwatoa Waswizi. Sasa hiyo ni mechi ya leo kati ya Uingereza na Uholanzi. Lakini ninaposema inakwenda ukingoni, mimi najaribu kutafakari hii michuano ilivyokuwa. Mechi 48 mpaka leo zimechezwa, imebaki tatu. Kwa sisi tuliokuwa tukipenda kidogo jiografia imetusaidia kukumbuka lile somo la jiografia. Maana imekuwa nchi nyingi sana, Kazakhstan, nchi ndogo ndogo zile zimeshiriki mashindano hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa ya kuzitafuta hizo nchi, wapi tena wapo hawa watu. Kwa hiyo ni fursa kwa nchi ndogo ndogo nazo kuonekana katika dunia hiyo ya soka. Lakini tumeshuhudia mashindano haya pia yakiwa cha nyota, matukio ambayo wako wengine wamelia, wameangua vilio. Ronaldo huyu alikuwa naoza, alitoa machozi baada ya kukosa penalty. Mwingine angedhani kwamba ukiwa naoza lazima uwe mstahamilivu kidogo. Hii ndio binadamu, ni hali ya kibinadamu pia kulia baada ya kukosa na kukatisha tamaa wengine. Lakini tumemshuhudia pia Kylian Mbappe akiumia vibaya na baadaye akivaa ile mask usoni. Na jana ameitoa ile mask. Kuna watu wanasema kwamba alipokuwa akivaa ile ilimpa tabu kidogo, alikuwa haoni mbali, kuna mahala anashindwa kuona vizuri akizunguka uwanjani. Kwa hiyo imempa nafuu zaidi kucheza bila ile mask usoni jana. Pamoja na hayo timu yake haikuweza kufuzu. Lakini tumeona pia marefa wakitoa kadi nyingi za njano kwenye benchi la ufundi, hata nyekundu imetoka kuliko uwanjani. Alafu tumeona ile VAR wakihangaika sana safari hii, na pengine sasa hivi ingekuwa jambo sio la kushangaza sana watu wa VAR wangesema aliyefunga lile goli la jana Lamine Yamal yule wa kutoka Hispania, kijana mdogo wa miaka 16. Pengine VAR ingeonyesha kwamba huyu wamemtumikisha akiwa mtoto, hastahili, goli lile halitambuliwi kwa sababu hakuna ruhusa ya kufanya kazi ukiwa chini ya miaka 18. Ingelikuwa pia ni kichekesho. Na kwa kuangalia hizi mechi za karibuni, mimi nawaona Spain na Uholanzi wakienda kucheza fainali, kwa maana kwamba Uingereza, England hawatachomoka leo. Ni Uholanzi watakao kwenda kucheza na Spain kwenye mechi ya fainali. Lakini yote kwa yote, michuano ya kombe la mataifa Ulaya ndio inaenda ukingoni, na sisi Tanzania tunajiandaa na AFCON 2027. Mambo makubwa yanakuja na KTO. Tuna mpira fursa, kandanda ya wanawake, kocha, refarii wanafundishwa, yote ni katika kuchangia maendeleo ya soka. Shukran sana.